Thank you.
Naam, tukitoka Bishop Gatimu tuelekee katika eneo la Pwani, hasa katika shule ya upili ya Kwale High ambako mwanahabari wetu Tobias Chanja amekuwa akifuatilia matokeo hayo. Kumbuka ni matokeo ambayo yametangazwa leo hii na Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba baada ya kumkabidhi Rais William Ruto ripoti kamili hasa ya matokeo hayo mapema leo hii. Sasa hivi basi nikupeleke Kwale High ambako mwanahabari wetu Tobias Chanja amekuwa akifuatilia jinsi matokeo hayo yalivyokuwa akitiririka. Hebu twende kwa kimoja kwa moja.
Naam, tupo katika shule ya upili ya wavulana ya Kwale ambayo ni mojawapo ya shule nzee sana katika ukanda wa Pwani. Kumbuka ni shule pia mojawapo ya shule za kitaifa katika kaunti ya Kwale, na tumefika tu hapa kuweza kutazama matokeo ya KCSE ambayo yalitangazwa muda mchache uliofika, na nitaweza kuzungumza na walimu, na kabla ya kuzungumza na walimu nitakuwa na zungumza na kiranja wa shule tu kutuelezea matokeo haya anayochukulia vipi. Tuanze na majina yako. Bila shaka umeelezewa kuhusiana na matokeo ya KCSE ya mwaka jana, unasema vipi?
Nasema kwamba shule imeperform vizuri, tumeinuka, we are from 7.6, now we are from 9.2, na ninafurahia sana, tumefurahia na sote tumekuwa inspired na hao walimu hapa na hao wanafunzi ambao wamepita, na pia tunatarajia matokeo mazuri mwaka wa leo 2026.
Majina umesema tu nani?
Moses Kelvin Zai.
Uko kidato cha nne?
Form 3, president wa shule.
Naam, shukran. Ule ni mojawapo tu ya wanafunzi akiwakilisha wanafunzi wenzake kuhusiana na matokeo ya mwaka huu ya KCSE. Na kwa sasa nitakuwa najiunga na mwalimu anayesimamia ile idara ya elimu na masomo. Bila shaka tuanze na majina yako na utuelezee matokeo ya leo yamekuwaje, alama za A ni ngapi, A ondoa ni ngapi na kadhalika.
Thank you very much. This is the Kwale High School Senior School. My name is Mr. Suleiman Mohamed Mwakwin. I'm the academic master. We want to thank the class of 2025 for exemplary performance. Having passed the synergy of 9.0, we managed to get a mini score of 9.268. And this is a breakdown of how they have performed. We had 414 candidates and just
Naam, tukitoka Kwale sasa ni kupeleke hadi katika shule ya upili ya Nanyuki High.